Twende.
Oje dance kana jilegeze, jilegeze, fanya na dance kana jilegeze, jilegeze, asa dance kana jilegeze, jilegeze, fanya na dance kana jilegeze, jilegeze.
Lige jeshi. Lige. Lige jeshi. Lige jeshi.
Ifungwe kaunta ifungwe ba satulali nyama na wakifunga tunama. Ifungwe kaunta ifungwe ba satulali nyama na wakifunga tunama. Ayeyeye, naondokaje sasa? Kwanza na wainini wakati mmeachwa. Ayeyeye, naondokaje sasa? Kwanza na wainini wakati mmeachwa.
Post the TikTok shit. That's my last jet three. My new trip to Lee. Post the TikTok shit. That's my last jet three. My new trip to Lee.
Ayeyeye, naondokaje sasa? Kwanza na wainini wakati mmeachwa. Ayeyeye, naondokaje sasa? Kwanza na wainini
Stay soft, stay mwah.
Asa dance kana jilegeze, jilegeze, fanya na dance kana jilegeze, jilegeze, oje dance kana jilegeze, jilegeze, fanya na dance kana jilegeze, jilegeze.
Lige jeshi. Lige. Lige.
Post the TikTok.
Asa miluzi baba, nisikie milio, twende wanangu tena, niongeze kidogo.
Yes.
Kidole mama, kidole mama.
Wewe twende twende. Lige jeshi. Lige jeshi. Lige jeshi. X-ray, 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 jeshi. X-ray, jeshi. Jeshi.
Nikilewa sitaki nigasiwe, niaje msela, mbona unanikera?
Mbona unanikera?
Nikishalewa sitaki nigasiwe, niaje msela, mbona unanikera? I'm sorry if I did you wrong, nimekukanyaga miguu yangu haiwaki strong, nikishalewa.
Nikisha
I'm sorry if I did you wrong, nimekukanyaga miguu yangu haiwaki strong, nikishalewaga liwalo na liwe situmiza mtu, we na liwe sijanywa cha mtu.
wewe twende. Ehe. Ehe.
Ah, nayumba.
Wewe.
Ah, nayumba. Liwalo na liwe situmiza mtu, we na liwe sijanywa cha mtu. Ah, nayumba. Ah, nayumba.
Ehe. Twende kazi hapa. Juli Dita. Expedita. Yeah. Weja Fondux.
Nungu nungu. Hizi. Na mazigo. Ding, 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 ding. Ehe. Eh, eh, eh. Kachiwizi.
Asa mambo bado, kinsipo gado, cheza utakavyo, mashuti ka Ronaldo, wenye kulewa wapo kwa do, muziki upo kwa roho, najionaga komando, ukonga saipo juu, mi nachezaji.
Wewe. Ehe.
Usivunje mgongo, ndondo, ndombolo, ndombolo, solo, unachezaji, jamani,
Ehe, ehe.
Usivunje mgongo, ndondo, ndombolo,
Wacha kuchuma.
solo, unachezaji, jamani,
Jeshi. Eh, eh. I got body.
Niacheni tu nilibata zama za kale nshainyeka sana. Niacheni tu mininjoi huko zamani shaumizwa sana. Niacheni tu nilibata zama za kale nshainyeka sana. Niacheni tu mininjoi huko zamani shaumizwa.
Ehe.
Maisha mafupi pepe, ukikunja kunja sura utazeeka.
Twende, twende, twende.
Usikunje kunje sura utazeeka.
Automotive. Wechile wewe.
Usibane bane sana
Tajiri wa Paris aliyefilisika.
Enjoy life is too short.
Ehe. Kamata, kamata, kamata. Kamata mwizi.
Eti baby wangu wanivuruge ubongo, Hata kazini kwangu wanichanganye kichwa.
Bibo. Bibo.
Sio kweli. Wewe bia tamu.
Wewe mtoto dishi eh.
Asikwambie mtu tutu bia tamu. Bia bia mitungi bia tamu. Aje ah, bia tamu. Asikwambie mtu tutu bia tamu.
Bia tamu.
Bia mitungi bia tamu. Aje.
We tajiri aliyefilisika, aliyeyumba kiuchumi.
Nani kamwaga pombe yangu? Nauliza. Eti nani kamwaga pombe yangu?
Time to party.
Nauliza. Jamani, nani kamwaga pombe yangu? Nauliza.
Ehe.
Eti nani kamwaga pombe yangu?
Bibo, bibo.
Nauliza.
Bibo.
Mishalewa, niko chakali nishalewa.
Filisiwa.
Mishalewa, nyakanyaka shalewa.
Nishayumba kiuchumi.
Sijielewi nishalewa.
Kiuchumi.
Mishalewa, hapa mtazima
Nishayumba kiuchumi.
Eti baby wangu wanivuruge ubongo, hata kazini kwangu wanichanganye kichwa.
Twende kazi DJ. Eh, wewe.
Wewe pia tamu.
Calmly, feel myself evolving. Appalling, so much I'm not divulging.
Been stalling, I think I hear applauding. They're calling. Mixtapes aren't my thing, but it's been awfully exhausting. Hanging on to songs as long as daunting, which caused me to have to make a call I thought was ballsy, resulting in what you see today. Proceed indulging as always.
Wewe.
The one trick pony's here, so quit your sulking. Born efficient, Got ambition, sort of vicious, yep, that's me. Not artistic, unrealistic, chauvinistic, not those things. Go the distance, so prolific, post cryptic, move swiftly. Unsubmissive, the king of mischief, the golden ticket, rare sight to see. I stay committed, embrace the rigid, I'm playful with it, yeah, basically. Too great to mimic, you hate your better, no favoritism, that's fine with me. Create the riddles, portrayed in civil, unsafe a little. Oh yes indeed, it's plain and simple. I'm far from brutal, unbreakable, you following? Bruce Willis on a train wreck. I'm like trading a car for a new jet. I'm like having a boss getting upset because you're asking for less on your paycheck. I'm like doing headstands with a broke neck. I'm like watching a kid take his first steps. I'm like saying Bill Gates couldn't pay rent because too broke. Where am I going this? Unbelievable, yes, yes, inconceivable. See myself as fairly reasonable, but at times I can be stubborn. So if I have to, I will rock the boat. I don't tend to take the easy road. That's just not the way I like to roll. What you think's probably infeasible. I've done already a hundredfold, a hundredfold. It's probable that I might press the envelope. Ideas so astronomical. Sometimes I find it comical, yeah, incomparable. Replay value, phenomenal. Beat selection, remarkable. Slowing me down, impossible. Rock no rollies. I hang around no phonies. I really got no trophies. I don't know why God chose me, but some in a cup and codeine changed my style, they told me. Now they come around me like, homie, Mel, yo better back up slowly, back up slowly. Woo, who you kidding? How could you dumb me? I've always delivered. Ripping the teeth right at the back of my mouth as close as you get to my wisdom. See my initiative, I was away, but what can I say? I had to come visit. Check on you guys, you're doing alright. Yeah, you really suck. Yeah, that's what I figured. They cover their heads up whenever I drop. Shake the whole industry, put them in shock. Come out the clouds like a meteor rock. The land on the earth like ready or not. Ain't no one like me, the cream of the crop. Don't even front, better give me some props. I pick up your body and throw it a block. Okay, I made it, that's over the top. Not deer in the headlight looks every time I step my foot on the ground. I get mistook for a lane with no way to his name. Ground just shook, let's not beat around the bush. Even my B-sides throw 'em off like how's he do it? Some say I'm a great influence. I don't know about that, but I did do the best I could. Hollywood, Hollywood, hope Nate doesn't go Hollywood.
Eh bwana, mimi naomba tumdrop mwamba ambaye anatubless, mtoto wa kiume, alafu anatubless na bonge moja la Arabu.
Yeah.
Anaitwa nani?
Msodoki, Tom Popoli.
Wapo Mwanza, piga kelele.
Piga kelele kwa Msodoki mwenyewe.
Msodoki.
Shukrani ziende kwa Mwenyezi kwa haya mapenzi, wote walodhani siwezi. Siku natoka Nyegezi nakuja kufight, jani nimeketi kwa basi nawaza tu mic nishike nichane.
Yes,
Yeah.
Shabiki furahi nijulikane.
So kila sifa nikusanye, kila vita nipigane, so kila picha nitazame, so kila ambacho nakiweza nifanye, I'm so tusame.
Kila hatua dua hamjanitupa, moyo wangu nanya siku na kufa.
Wewe.
Sitaji nikitajwa jina
Na mnafurahi wote Msodoki the sun. Leo ni since day one, mic check 1 2 1 2. Kaa nami bila crew, nguvu ya umma, upendo wa watu,
hakuna mimi bila nyinyi is true.
Ona wengine wamechora tattoo,
nikitoa wimbo mapokezi juu, always on my mind Hakuna siku Too much love, nanipokea, nanisupport, naniombea, together forever.
until I die. mtakaona crew.
Ushindi ni wetu, umeshinda kila vita, wanikompea ila wakapotea.
Yeah, sometime kwenye show backbencher, tunakesha mnaruka na mimi ni tunacheka ndo tunasepa ni tunapeta na tukikutana mapicha fresh, saini kibao hadi kwenye sheti hiyo face to face na mwamba
kesi na wapa vesi, mna change number, mnakuwa friends. Your backstage it's going down, it's going crazy. Yo amani ya Bwana na nyi wapenzi, Na kila nki open my
one love. eyes, baraka tele, hakuna kuntry na uwezi kushika no tears smiles. Yes, sometimes natoka machozi navyonipokea surprise. Msodoki the sun, naombea kwa Mwokozi kila niki close my eyes. Mimi dhulumu nafsi
kwangu furaha kwa ushindi lazima, unajifunza kuogelea baharini.
Mwambia tazama misio ya kupima. Yeah, follow for your time, John kupe madini. Maana patunza patoshi, utachelewa mpaka lini? Kungoja natema kitu na box ya kila na master ya hii kitu. Mtu akikuja kwangu mimi ni pistu, Baba samea, wajua litendalo, yani kama alivyosemaga Kristo. Alhamdulillah,
Tumetoka chini hadi kwenye tulinde maisha marefu yenye furaha, tujilipe na tujidai.
sky. Mola Wenye chuki natoka ni shy, yani kila niki open my eyes, baraka tena, hakuna kuntry na uwezi kushika until your smiles. Yes I.
Mwosha uoshwa, shasema mwisho nimechoka kwa so kila mshamba ni ngosho, wengine monsters hapa tuna fedha nyingi, gari ndogo tuna drive tu hapa tushushi vyeo, maana walimwengu kupigana vibomu, kujaza na home, kupiga mastori ya udaku eti japo ulipiga na ndomo, wai meachana unakonda tu kaka sasa demgani una mega mzigo wa wapi unabeba, mtoto wa Mwanza unzega, si kwetu si demu yoyote ni shega, kuna kulemba sitaki kuchotana news kuni confuse kibeti kwa ili mradi makuzi, ukiona kuna Janja kafa jua kuna mshamba kazi.
wa watu. Hey, hapo umeliwa
Siwafichi people mlipo nipo, ila mimi nilipo mwiko. Sio simple kuvamia kambi ya jeshi bila pistol. Usende kanisani umelewa kama disco. Now you already know. Sasa tunaona na kuwa tatizo kabisa, sijui ni nani atasolve. Warapa wabovu
Laini ya wana takovu, sabuni ya wakauki mapovu, wachovu ni wezi wa pembe za ndovu, bora tawozo wafu wengi wamejaza na movu. Nikisema nasema kwa nguvu, wakiniona wanaogopa na tubu, ndo kiboko ya madada zao na madem zao, miwote na mudu, na napofanya ni kweli nafanya, nashindwa kufanya na mua kufanya tena,
na kusanya mafuta manyanya mahasi machanya na meza ndo
nawatema.
So punchline, so flow, so lifestyle, so show, so bebe, so do. Yeah, nikishika nakalisha tembo, bebe kali kama Naomi Campbell.
mic
Huwezi kuweza kuniua kwa kuntupa kwenye vishimo vya mali nyembo. Mwanza ndo ilipozaliwa nembo, kiguso nachojitakia pengo. Ujio wangu zaidi ya popo baya, nimelala ukasahau We Msodoki the sun, habari ya town, natuma dinjiwa zifike salamu, kutesa kwa zamu, maisha matamu, singoje kipofu akupe salamu, nikwepa majamu mavitu haramu, tusinge yasema wasingefahamu, na ngoja kwa hamu waone utamu, najua wauweze tashusha kalamu.
ukachia. Zako hawafiki milioni, ngoma zako hazisikiki redioni, kifa ni kweli unachocha ni legacy, thamani yako vipi?
Upendo wa kweli unatoka moyoni, ukimua nyani mtazame machoni, umenawa kuja kushtuka ndotoni ni mambo ya psycho, nyota ndogo vyote vinawaka, saka for pain, yani maumivu zaidi ya kaka kona ambaye hajaona mwaka.
Bebe vimondo
Una tatizo na mtu mahomi?
Hapana.
Au kuna upande wowote?
Hapana.
Au show zako bei ni juu?
Hapana.
Nice.
Nahisi.
Tree will stay, falling crash into me like a wave. You bring a fool out of my groove, baby. Use your tubes, make me wanna change my ways. Under the coconut tree, you be chilling with me, making love to you in a bed for two made of sand and sea. No place I'd rather be, no one else I wanna please, no one but you, boo. I got you, got the best of me. Hey, usually I be gone before the morning light. Ooh, oh, but you best keep telling me it's not that kiss tonight. Ooh, hey, usually I be gone before the morning light. Ooh, hey, gonna make me stay, you're gonna make me stay forever. Ooh, hey, usually I be gone before the morning light. You gon' make me stay, gonna make me stay, you're gonna make me stay forever. Under the coconut tree we stay. Watch as the night turns into day. We let the fire be the light, skies the golden night. Fly with me, you dance this way. Under the coconut tree, you be chilling with me. Making love to you in a bed for two made of sand and sea.
Not alone, I know I'm not alone. Anywhere and ever, above us still together. I know I'm not alone. I know I'm not alone. I'm not alone. I'm not alone. I'm not alone. Unconscious mind, I'm wide awake. Wanna feel one last time. Take my pain away. If this night is not forever, at least we are together. I know I'm not alone. I know I'm not. If this night is not forever, at least we are together. I know I'm not alone. I know I'm not alone. Anywhere and ever, above us still together. I know I'm not alone. I know I'm not alone.
I'm waking up, dusk to dawn, rub my brow and I sweat my rust. I'm breathing in the chemicals. I'm breaking in, shaping up, checking out of the prison bus. This is it, the apocalypse. Whoa, I'm waking up. I feel it in my bones, enough to make my systems blow.
To the new age, to the new age, welcome to the new age, to the new age. Whoa, whoa, I'm radioactive, radioactive. Whoa, whoa, I'm radioactive, radioactive. Raise our facts, dye our clothes. It's a revolution, I suppose. We're painted red to fit right in. Whoa. Breaking in, shaping up, checking out of the prison bus. This is it, the apocalypse. Whoa, I'm waking up. I feel it in my bones enough to make my systems blow. Welcome to the new age, to the new age. Welcome to the new age, to the new age. Whoa, whoa, I'm radioactive, radioactive.
Kobilizer.
Wewe.
Mungu wangu muweza, tena ni jemedari, vita gani kashindwa Baba, mteteza wanyonge, kimbilio la wote, una msiwa gani? Njoo utukufu wasame, yeye ni mwema, fadhili zake, rehema zake zajitosheleza ima. Umwelezapo shida zako, atekeleza matendo yako, imani yako ndipo kumpokea kwako. Anatosha, anatosha, anatosha huyu Mungu, yeye ni mwenye huruma, si sawa na mwanadamu. Anatosha, anatosha, anatosha huyu Mungu, umweleze shida zako, yeye ni mwenye huruma. Ah.
Huyo Zuchu huyo.
Mungu si pamoja mnyenyekevu, pole, hakika akupenda na kukujali, rejea muweza, mamlaka nguvu vi mikononi mwake, haweza mwanzo mwisho duniani hata na mbingu. Tumwabudu, tumsujudu, Mungu wetu ndiye mwema, tukikosea tusikimbie, turejee na kutubu, wema wake wa ajabu, asamehe, atuponya, tutua na mizigo. Mungu wetu ndiye mwema, anatosha, anatosha, anatosha huyu Mungu, yeye ni mwenye huruma, si sawa na wanadamu. Anatosha, anatosha, anatosha huyu Mungu, umweleze shida zako, yeye ni mwenye huruma. Ah. Ukitaka faraja ipo kwa Mungu, ukitaka amani muombe Mungu, hata watu waone wakahadisie, utukufu na heshima vibaki kwake. Ukitaka faraja ipo kwa Mungu, ukitaka amani muombe Mungu, hata watu waone wakahadisie, utukufu na heshima vibaki kwake. Kobilizer.
Yes. Wewe.
First of all, girl, I like the thing that you do to me, 'cause you make my heart fill with joy. And I can't deny umenishika mi kwanza kwangu ni pakaro. Tafarani yani, tabani ya mimi kwako. Nachotamani ujue, I've seen some beautiful girls, but nobody, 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 baby, nobody, nobody, nobody fine like you. Nobody fine like you. I've seen some beautiful girls, but nobody, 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 baby, nobody, nobody, nobody fine like you. Nobody fine like you.
Tunawakisha nimependa
Tell me what is this now? Why I feel so sweet?
Sepetlele, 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 starta ketlele, ketlele, mengele, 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 o tlise re setlele, setlele, sepetlele, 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 starta ketlele, ketlele, mengele, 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 o tlise re setlele, setlele. Ene ke staba qhushelele, midnight kelele, club sebele, bula sekele, and on, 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 on. Maradona dlala rough, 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 rough. And on, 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 on. Vibro dlala rough, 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 rough. And I get staba qhushelele, midnight kelele, club sebele, bula sekele. And I get staba qhushelele, midnight kelele, club sebele, bula sekele. Yo, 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 yo. Tiki, tiki, yo, tiki, tiki, yo, tiki, tiki, yo. Yo, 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 yo. Tiki, tiki, yo, tiki, tiki, yo, tiki, tiki, yo. Yo, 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 yo. Tiki, tiki, yo, tiki, tiki, yo, tiki, tiki, yo. Yo, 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 yo. Tiki, tiki, yo, tiki, tiki, yo, tiki, tiki, yo.
Inkinga yami mandakiwe ngiyenza kuphela ngikhuluma kuphela inkinga yami mandakiwe ngiyenza kuphela ngikhuluma kuphela. I'm sorry if I did you wrong, ngiyazi uzongixolela. I'm sorry if I did you wrong, ngiyazi uzongixolela. I'm sorry if I did you wrong, ngiyazi uzongixolela. I'm sorry if I did you wrong, ngiyazi.
Hivi ile sherehe ilikuwaje ile?
Sherehe ya Ijumaa?
Eh.
Ilikuwa hivi. Sasa tulienda tu watatu.
wawili, Ah.
Sasa mimi nikaona hapa isiwe tabu. Umeona? Tukafika fika pale kwenye ile pale sherehe, tukapanga panga viti na meza ili kusudi tuweze kukaa kwenye meza, tuweze kukaa kwenye nini?
Kwenye meza.
Kwenye viti.
Ah.
Nikaona mara nikajisikia njaa, nikajisikia nini?
Njaa.
Hungry.
Eh.
Nikasema muhudumu, nikasemaje?
Muhudumu.
Waiter. Basi ile pale pale waiter pale akaja pale. Alivyokuja nikamwambia niletee chupa tatu za soda. Chupa ngapi?
Tatu za soda.
Moja tu ya kwangu. Umeona?
Eh.
Baadaye nikaona isiwe tabu, nikamwambia mhudumu, leta kuku wawili, leta kuku wangapi?
Eh. Wawili.
Nikasema kwa sherehe hii nitashiba.
Eh.
Kwa sherehe hii nitafanya nini?
Nitashiba.
Sitoshiba. Kwa umeona?
Wewe jamaa, ngoja kwanza, ngoja kwanza.
Kwenye sherehe.
Wewe mbona mimi sikuelewi?
Usione vyaelea vimeundwa.
Kama kawaida yetu.
Tunafanyaje sasa hapa? Naona umependeza. Jamaa siku tulimchapa begi zuri.
Usishike begi.
Eh?
Alo, msishike begi.
Imeandikwa bin nini?
Ili bwana mimi wizi kuanzia leo mimi nakoma hizi.
Kwa nini?
Sijui nitajibu nini mimi nyumbani.
Huyu jamaa mimi nakwambiaga, huyu akishapataga madini yake huwa yani atakuja hapa, atakuja hata yani
Usikiliza.
Sio usikilize, fungua begi tuone kilichokuwa ndani.
Subiri. Mimi begi toka nimeiba na mwezi.
Ehe.
Lakini jana nilikuwa nimelala zangu kitandani.
Eh.
Kulala ndani hili begi.
Eh.
Nasikia sauti za trekta. Ring tin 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 tin. Kidogo mara honi, mara nyimbo za Konde Boy. Humu humu ndani ya begi. Alafu namsikia mtu anasema kwamba hili begi unaruhusiwa kulishika wewe peke yako.
Eh.
Akija kulishika tu mtu mwingine anapigwa shoti. Ila mimi imani mimi siamini.
Nilikwambia Salim, siku ile mimi
Sema wewe ni mcho, wewe begi uruhusiwi kulishika yani kwa sababu leo umependeza, kiatu chenyewe sijui umekopa kwa nani hicho.
Tusiongee sana.
Salimu gusa.
Lopa shika begi.
Hebu anza wewe kwanza, anasema Kama vipi gusa eh?
Lopa shika begi. Niliambiwa nilishike peke yangu.
Eh.
Lopa shika begi.
Gusa unase kama vipi gusa unase.
Subiri kwanza usinisikazie.
Kati ya mimi na nyinyi nani wa mkubwa hapa?
Mkubwa ni wewe.
Sasa siku zote mkubwa anabidi aanze kumaliza chakula afu aachie watoto.
Basi
mimi nitakopa wa mwisho.
Anza kumaliza.
Haina mimi nimependekeza huyu jamaa wangu hapa, shika.
Dr. Shika eh?
Shika bwana. Wakaa mbali.
Vipi? His name Sai! Naniu, eti naniu alikuwa anauliza naniu. Naniu yu eti ile naniu. Naniu yule kafanya naniu. Vipi kwanza?
Wewe mimi alinipigi shoti. Mimi si mwizi mwenyewe.
Begi linakauza kama miguu ya bata.
Mwizi mwenyewe lakini nimpata wazo.
Sio wazo.
Tutakufa.
Kufa wewe,
Wewe unaibia, yaani mimi nakwambiaga usi hata wizi umeona. Sasa ona mimi sio Mungu kwanza.
Unaambiwa Mungu kwanza, unaambiwa
Mungu kwanza. We hebu ngoja kwanza, angalia vidole vyangu vimechanika. Mimi na safari ya Mexico mwaka huu unaniambia we.
Mimi na safari ya India. Kulifungua ni tuone ndani kuna nini kwanza.
Wanasema hamna kitu kinachoshindikana kwa Mungu.
Amina, amina.
Amina.
Ukisoma Joshua mstari wa 7 mpaka wa 9 nao unasema jambo lolote ndani ya Mungu hakuna kitu kinachoshindikana.
Ndio.
Nikipenda kuanza kuliona hilo begi na maajabu gani?
Lina maajabu gani?
Hebu kwanza niwaoneshe.
Sikiliza sasa mchungaji, tunakubaliana hivi. Ukitoa mapepo humo, so asemaga sijui changia na nini ile pale. Unatuachana si kidogo, unajua si wenyewe ndo waumini wa kanisa lako, tukifa sisi nani atakuja? Sadaka zenyewe ndo hizi hapa. Yaani mimi chuma ulete, hebu anza kushika kwanza, leta nikupokee Biblia kwanza mchungaji.
Imetokea mfano nikapigwa shoti. Je, kinatokea ni nini?
Mchungaji, upigwi shoti. Yaani ukishika ile begi unatoa wewe una upako wa Bwana Mungu. Hebu mchungaji,
yaani ukishika ile begi linageuka.
Ngoja nikupokee Biblia hiyo.
Sikiliza sasa mchungaji. Yesu aligeuza nanio, aliambiwa ageuze jiwe kuwa mkate, akakataa kwa sababu aliwaonea huruma. Akigeuza mkate kuwa jiwe, yaani mtu akiwa anadaiwa, yule jamaa ataenda kumdai, ataenda tu nyumbani kwake, anaona kuna mkate, anachukua na kula na chai. Sasa ungekuwa na
Mchungaji, wao vumilie tu, wanaongea hawa. Alafu usipende kuwasikiza sikiza hivyo. Mimi nimekuleta hapa ongea. Wanaongea sana.
Aswaswa huyu anaongea sana.
Wewe tukae mbali. Moto wa Yesu utashuka hapa. Sisi tukaungua kwenye miguu.
Biblia takatifu, begi hili naliokoa na mapepo yote nayatoa. Baba nakwambia ndani ya mamlaka yote niliyopewa kukanyaga nyoka na nge. Sasa hiki ni kitu kidogo kiweze kunishinda. Nimekanyaga nyoka nge mpaka na mtando sembuse simba.
Kwa hiyo mganga, kazi kwako. Masharti kwanza kabla ya nani?
Subiria kwanza, nataka nijue jini gani lipo humu. Naliona jini la Kandolo.
Kandolo?
Naliona Jini la Kandolo.
maji hayo. Upudo. Jini la
Kandolo. Jini la Kandolo lipo humu. Linaogelea ogelea kwenye moshi. Sasa cha kuwasaidia.
Ndio.
Masharti ni haya. Nina masharti haya Matatu.
matatu.
Mtayaweza?
Tunaweza.
Kwanza, utamua mama yako mzazi.
Ongea nyingine. Hilo rahisi.
La pili.
Sasa sikiliza mganga, hilo sharti la kwanza mama zetu wote washafariki. Sasa tunaenda kumua nani tena?
Sasa sawa. Kwa ajili gani mmoja wenu hapa nikamtoa kafara?
Afe atifu.
Huyu ndio mwizi. Huyu ndio ameataka yote. Mganga.
Nenda kamalize kazi. Kama mganga kamalize kazi.
Wangu hata acha mimi vitu vyangu niende.
Begi mbona unaacha begi?
Begi mimi alitosaidia chochote.
Shika begi mganga.
Mganga tunakuamini.
Nakuja mganga.
Unamaliza kabisa.
Finish.
Mganga maliza kazi.
Babu shoa kule. Mganga.
Wewe mganga. Ya. Hivi wewe mganga. Wewe mganga, unanitafuta? Unanitafuta? Hebu kufa basi. Kufa, nitakulipua kufa. Mganga. Ah, kufa. Kufa.
Bana, uso kwa uso bwana, tupo zetu hapa computer room. Computer room. Najua hapo kwenye L na R utakuwa umenotice kitu. Tupo zetu computer room. Na humu computer room kunayo maelezo ambayo wanafunzi kutokea hapa inabidi watuonyeshe namna ambavyo wanaweza kufanya vitu. Mimi sio time yangu sana kuongea, naomba nimkabidhi kipaza ambaye anapaswa kuzungumza mambo haya hapa.
Computer lab hichi ni chumba ambacho wanafunzi wengi tunapokuja hapa tunajifunza mambo mengi ya kompyuta. Lakini kompyuta ina vitu vingi sana vya kuelezea kama unavyoona. Kama unavyotuona sasa hapa tumeandaa presentation mbili ambapo moja inaelezea kuhusu maisha ya shule ya hapa tunavyoishi na nyingine inaelezea kuhusu computer programming. Hapa ni jinsi kompyuta inavyofanya kazi. Sasa hapa unavyotuona hapa, kama hapo unavyoona mbele yako hapa, hii hapa ndo mfano presentation ya Microsoft PowerPoint. Sasa hapa tunavyoona sasa Tunavyoanza hivi, tunavyoona hapo upande huu hapo, hizi hapa ni slides tunazoita kwamba ndo sehemu ambazo tunazoandikia vile vitu mbalimbali tunataka kuelezea. Tukianza sasa hapa, kama hapa hii presentation hapa, presentation prepared by Texos. Sisi hapa tunajiita wenyewe hapa wote tuliko hapo ndani tunajiita Texos. Texos. Twende hapa. Presentation ni kama school life. School kama life hapa katika shule yetu ya Kalemie kuna vitu mbalimbali kama kuna michezo, kuna misa, cultural events ambavyo ni tunaonyesha talanta mbalimbali na tukiwepo madarasani. Sasa hapa mass events hapa ni muda ule ni muda ambapo tunapokuwa pale mass kama mara moja pale asubuhi mlivyotuona pale tulikuwa tunasherehekea misa na padre wetu alikuwa anatusalisha ambaye yupo pale sasa hivi. Tulikuwa tunasherehekea misa, tulikuwa tunaimba nyimbo mbalimbali na kufurahia huku tukimsifu Mungu. Tukija sasa hapa muda wa michezo. Hapa muda wa michezo hapa ni tuna michezo mbalimbali kama kuna volleyball, netball, basketball, kuna football. Football ni mpira wa miguu. Kama class time. Hapa kama class time hapa ni ule muda ambapo tukiwepo madarasani. Ule muda tukiwepo madarasani pale tunapata kujifunza vitu mbalimbali kama tunajifunza masomo ya sayansi na masomo ya arts. Kama pale ulivyoenda kule class, ulivyokuwa mnapita kule mtazamaji, mmeona kwamba wanafunzi wamekaa katika madawati wanajifunza, kila mtu amekaa kwenye kila mtu kakaa na dawati lake na kiti chake, wanajifunza kile pale mbele kuna ubao pale, mwalimu anakuja kunafundishaga na vitu kama hivyo mbalimbali.
Mambo haya yote ya computer programming yanahusisha nani vitu vifuatavyo kama language za Python, Java na vinginevyo. Sasa tukianza na low level programming languages, yeah, kama hapa, yeah, on the floor kuna vitu vingi, vitu yani kama ngazi mbili ambazo ni low level languages na high level languages. Tukianza na low level languages, low level languages these are languages are low because they can easily be understood by the computer directly. These languages are hardware oriented and therefore are not portable. And for example, a program written for one's computer cannot be installed and used on another computer. Yani hizi low level languages ni zile languages ambazo zinaweza zikawa zinaeleweka na kompyuta peke yake na sio binadamu.
Machinery language kama ilivyosema zipo katika mfumo wa binary logic, kwa maana nikimaanisha kwa mfumo wa namba kama tunavyoweza kuziona hapo. Tukiziangalia hii aina programming language haiwezi kaeleweka na binadamu yote. Natumaini ukiangalia hapo uweze ukaelewa nini ambacho kimemaanishwa hapo. Basi kama tunavyoiona hapo, basi wana maprogrammers mbalimbali wakakaa kutikisa kichwa kufikiria ni aina gani ambao wanaweza kuwezesha binadamu kuweza kuielewa hii lugha. Ndipo wakaweza kudevelop aina ya pili ambayo kwa jina inaitwa assembly language. Ili kopo ni aina ya kwanza ambayo ilimwezesha binadamu kuweza kuelewa, ambayo hata kama angechukuliwa binadamu ambao hajui chochote kuhusu programming angeweza kuelewa.
Katika hii mobile pass connection au wengi tunajua connection, hapa tunaweza kuendelea kuona kwamba ni jinsi gani watu wanaweza kuwasiliana na watu wengine kwa kutumia mitandao. Kwa hiyo hapa tunasema how to get data free internet data, ambayo hiyo internet data ndio inatumika katika mambo mbalimbali. Kwa mfano ukitaka kutuangalia leo kwa maonyesho yetu tuliofanya utatumia internet. Kwa hiyo tunasema kwamba internet access through mobile network, ambazo hizi mobile network ndio kuna mitandao mbalimbali ya kijamii kama vile Tigo na vitu vingine. Na pia tunaambiwa kwamba internet access through public wifi hotspot. Kwa hiyo tunaona kwamba kwa sababu ya maendeleo wameweza kudevelop vitu mbalimbali kama hivyo wifi na hotspot. Na mwisho tunaambiwa kwamba internet access through web server such as hiyo hapa. Kwa hiyo hizi hapa zinasaidia sana kwa watu kuweza kuwasiliana na watu wa eneo lingine kwa njia tofauti tofauti.
Python ni lugha mashuhuri sana katika upande wa biashara, web apps na pia katika data science. Tumeandaa mfano wa program fupi ya Python, sample code ya Python ambayo hii programu yetu inaenda kucalculate miaka ya mtu. Mtu anaandika miaka yake aliyozaliwa na hii program itamwambia ana miaka mingapi. Kwa kwanza kabisa tumeandika hii hapa statement print hi. Hii statement inachoenda kufanya itaenda kudisplay pale kwenye tarakilishi ya mtumiaji, itamwandikia hi. Pili tunaona hii hapa statement ya kuwa year equals to input enter your best year. Hii year ni variable ambayo tumeitengeneza, ambao katika hii hapa variable hii ni neno tu ambayo itaenda kudisplay
Lakini katika hii neno tumeona hapa tumeweka nafasi. Hii nafasi ni ili mtumiaji aweze kuandika miaka yake ya kuzaliwa. Kwa hiyo kama hapa tunavyoona enter base year, mtumiaji ataandika miaka yake ya kuzaliwa na hiyo miaka itakuwa stored katika hii hapa variable ya year. Ya tatu hapa tunaona tume create variable nyingine ambayo current year ni 2022. Hii 2022 ni integer ambayo imekuwa stored katika hii hapa variable ya current year. Tukienda tume create variable nyingine ya tatu ambayo hii variable ya tatu kazi yake itaenda kustore namba ambayo 2022 itatoa na ile miaka ambayo mtu atakuwa ameandika. Ya, hapa tumeassume kuwa mtu ameandika miaka yake ni 2004 na output ambayo itatokea katika programu yetu ni your age is 18.
Leo tumepata bahati sana kuja kwenye shule kubwa ambayo inaitwa Carmel Secondary School. Jamaa moja alienda akamuuliza bosi wake, hivi nikawezaje kujua kwamba mimi naimarika kiimani? Nawezaje kuonekana naimarika? Akamwambia zipo njia nyingi za kuimarika kiimani. Lakini akasema tutajie basi moja. Akasema okay, moja ni hii. Hebu kafanya utafiti uone kwa siku nzima wewe unaudhika mara ngapi kwa tabia za wenzako. Yaani wewe mwanafunzi wa Big School Show kwa mfano hapa, ambao ya Carmel tuko hapa leo, tunasema hivi, wewe unakasirika kiasi gani ukiwa darasani, ukiwa labda dormitory, uko mabweni, unakasirika mara ngapi wenzako wanapokuudhi? Sasa anasema hivi, andika leo, leo umekasirika mara ngapi, na kesho uje uangalie ulikasirika wenzako walikuudhi mara ngapi. Hivyo hivyo endelea kufanya research kwa wiki nzima uone kama matokeo yako yataonyesha kwamba yanapungua, basi wewe unaanza kuimarika kiimani. Kwa sababu mtu mwenye imani nzuri ya kidini, hasa ya Katoliki, tuseme ukweli ndugu zangu, maana yake hahangaiki na hahangaishwi na watu, tabia za watu wengine, kwa sababu ndani yake kuna kitu kikubwa ambacho ni Kristu yuko ndani yake, na kwa sababu hiyo hawezi kutetemeshwa na vitu vya kawaida. Au kweli? Kwa hiyo maana yake ni kwamba anayekomaa kiimani hatetemeshwi na vitu vidogo vidogo, wala hakasirishwi, wala mwanafunzi mwenzake kumpiga teki hana wasiwasi, akipiga kipepsi hana wasiwasi, kwa sababu yeye ni zaidi ya hayo mateke, yeye ni zaidi ya hivyo vitu vidogo vidogo. There is something great in your heart. Kwa hiyo kwa sababu hiyo ninataka kusema mkitoka hapa mkienda huko uraiani baada ya kumaliza hii shule kubwa, mkatoka hapa kwenye gate tumeiona pale nje, je, ninyi wanafunzi wa namna gani? Kathibitisheni kule nje kwamba vitu vidogo vidogo viko vingi na vikubwa vitakuudhi kule. Wewe utahemka kiasi gani wewe? Wewe utakuwa ni wa namna gani wewe? Huo ndio uthibitisho tunataka kuona. Tukitaka kuona baadaye tukisikia kwamba mwanafunzi mmoja alisoma shule hii, tunataka kuona kwamba wewe una tabia nzuri. Tunataka kuona watu wanaoweza kufanikiwa wanatoka shule hii. Lakini kumbuka mafanikio yana mambo kadhaa. Kwanza, mindset yako ikoje? Wewe ukoje? Kwa sababu wanasema your attitude of your mind ikoje. Kwa hiyo tunaambiwa kabisa kama mtazamo wako wa akili umekaa vizuri na mafanikio yanakuja. Ndio maana jamaa mmoja anasema, anaitwa Zig Ziglar, anasema your attitude not your aptitude will determine your attitude. Kwamba ni mtazamo wako, sio elimu au ujuzi ulionao utakao kufikisha juu kwenye mafanikio makubwa. Kwa hiyo tunakuja kuambia kuweni na mtazamo mzuri.
Bana, tupo zetu Carmel Secondary School kutokea hapa mkoa ni Morogoro, wilaya ni Kilosa, tarafa ni Mikumi na kijiji ni kinaitwa Malolo. Mimi naitwa Dafoka na alotoka ni mzee wetu Patrick Sikayinda ambaye alikuwa anafanya segment ya Darasa Huru, na Darasa Huru limeisha kwa staili hii hapo. As I said, mimi naitwa Dafoka, ukurasa wangu wa Instagram ni official_dafoca. Nikukumbushe tu tuko live kila Jumamosi ni saa 10 kamili za jioni mpaka saa 11 kamili za jioni. Kama wewe ni mtumiaji wa kisimbuzi cha Azam channel namba 470 tu pale ukibonyeza, alafu fresh tu unaongeza sauti yako, mambo yanakuwa ni fresh zaidi.
My name is Zenobius Patrick Kazonda.
I'm studying in Form 2 class. I'm at Carmel Secondary School. When I grow up, I want to become an engineer.
My name is Winston Nyenye from Carmel Secondary School. I'm in Form 2 and my ambition is to become a IGP of Tanzania.
My name is Salim Ismaili. I'm in Form 4A, Form 4B class. Also, I'm coming from Carmel Secondary School. My ambition when I grow up, I want to become the president of Tanzania. Thank you.
Hello, my name is Karin Kaloli, Form 4 student 2022. I really want to become a medical doctor. Thank you.
My name is Blessing Noel from 3B Students 2022. I wish to become an accountant. Thank you.
Hi, my name is Colin Suroga. My lifetime dream is to be an architect. Architect, this is French, but in English you call it architect, meaning that I want to design different things such as buildings, bridges, designing cars, just different things. That is my dream, because even my talent itself is just drawing.
Kwa jina naitwa Sister Doreen Matthew. Mimi ni mwanashirika wa shirika kwa jina la lugha ya Kimombo Incarnate Word Sisters au kwa lugha ya Kiswahili Mwirisho. Mimi ni mwenyeji mzaliwa wa Kenya, lakini nimefanya kazi hapa Tanzania kwa miaka kadhaa, miaka mingi tu. Niseme kwa nafasi yangu ni mkuu wa shule ya sekondari ya Karmeli ambayo iko Malolo, kata ya Mikumi, wilaya ya Kilosa, mkoa wa Morogoro. Ni shule ambayo inamilikiwa na mapadri wa Karmeli, ndio wenye kumiliki shule, lakini hapa tunachanga kwenye uongozi wa shule, kwenye kuangalia masuala ya kitaaluma, nidhamu na vinginevyo. Hii ni taasisi ambayo ni elimu, lakini hata kama ni taasisi ya elimu, sisi huwa tunajaribu kuhakikisha kwamba watoto wetu wanakuwa kiimani. Kiimani hatulazimishi mwanafunzi yeyote awe Mkatoliki au Mkristo, hamna. Ila kuhakikisha watoto wote au wanafunzi ambao tumewasajili hapa shuleni wana nafasi ya kuomba na kusali au kuswali kulingana na dini yao. Hata hivyo hivyo tu ni kama sababu shule ni ya dini ya pia ya Katoliki, muda wa sala wote tunakusanyika pamoja. Kwa mfano misa wote tunaochanga pamoja, muda wa rosari ni lazima na tunakuwa wote kwa pamoja. Mtoto anaweza akatoka hapa vizuri kitaaluma, kahitimu na grade division 1, lakini kwa kule nje akawa pia anaweza akajisaidia kwa vitu tofauti. Ndio maana sasa kama leo ambayo ni siku ya Jumamosi, unakuta watangazaji wetu wa shule ambao wengi wao baadhi yao wako kidato cha pili, wanatoka wanajitolea, wanaonyesha their talents. Kama ni muda wa michezo, kunao wale wako vizuri kwenye mpira wa mguu, mpira wa kikapu na netball kwa mabinti. Kwa hivyo hapa this I call it again a home of talents. Tunaangalia masuala ya taaluma, tunahangaikia masuala ya nidhamu au maadili, na vile vile tunakuza vipaji kwa ajili ya vijana wetu ambao ni viongozi wa leo na Tanzania ya kesho. Sisi tunapokea wanafunzi wa kawaida kabisa. Siwezi nikataja kwamba watoto wetu ni cream. Hamna. Sisi tunapokea wanafunzi wa Kitanzania ambao ni wa kawaida, lakini walimu wetu wanajitolea sana asubuhi, mchana, usiku kuhakikisha vijana wetu wanatoka vizuri. Ndio maana kama wanafunzi wetu wa mwaka jana walikuwa 64, ambapo 38 waliibuka na daraja ya kwanza division 1, 23 division 2, watatu division 3. Lakini kwako mtangazaji nitaje kwamba wote wamepokelewa kwenye form 5, 6 na baadhi yao wako kwenye chuo.
Waswahili wanasema kila lenye mwanzo halikosi kuwa na mwisho, na mi sina cha kusema zaidi ya kusema asante tu kwa ambao mtazama kuanzia saa 10 kamili za jioni mpaka saa 11 zikiwa zimebaki dakika chache tu ama si sekunde tu, si kusema bye. Tulianza kwa uzuri kutokea headquarters zetu za Tumaini pale Tabata Magengeni kufika katika mkoa huu wa Morogoro Hapo ndipo inapopatikana shule ya sekondari ya Carmel ya wavulana na wasichana ambayo ipo katika kijiji cha Malolo hapa hapa Morogoro tu katika wilaya ya Kilosa, na ukiuliza tarafa utaambiwa hii ni tarafa ya Mikumi, lakini kata ni kata ya Malolo pia. So mimi niko Big School bado tunaendelea kuchanja mbuga kuhakikisha kwamba tunafika kila kona ya Tanzania, kuhakikisha tunakuonesha vipaji tofauti kutoka kwa wanafunzi. Mimi naitwa Dafoka na shukrani sana kwa washikaji zetu ambao wanapatikana pale maeneo ya mawasiliano simu 2000, stendi ya kuingilia mabasi kabisa yanayokwenda maeneo tofauti tofauti pale. Kushoto kuna bonge moja la duka kubwa sana. Humo ndani kuna everything washikaji zangu. Follow kwenye Instagram official score Dafoka, Facebook natumia Edi Dafoka, inakuwa ni rahisi zaidi. Big shout out sana kwa mzee wetu Patrick Sikayinda, tulikuwa naye kwenye safari. And big shout out kwa kameramani wangu nyuma ya kamera baba wawili, mimi naitwa Dafoka. Until next time. Nina deni lakini sijui anadai ni nani, anachodaiwa silijui na anadai ni nani. Tukutane wakati mwingine, muda saa wakati na siku nyingine. Mwaka ni huu huu 2022. You just keep on watching Tumaini TV 470 Kisimbuzi Azam. Until next time guys.